Naam, tutarejea kwenye mahojiano hayo ya IEBC hapo baadaye, lakini sasa tuelekee kaunti nambari 49 ambapo Rais Ruto leo ameandaa mkutano na Rais wa China Xi Jinping akitia saini mikataba mbalimbali ya maendeleo ikiwemo mkataba wa kuendeleza ujenzi wa reli ya SGR kutoka Naivasha, kupanuliwa kwa barabara ya Rironi Mau Summit na ujenzi wa baadhi ya barabara kuu humu nchini. Hapo jana katika kikao na Wakenya wanaoishi Uchina, rais alitetea ushuru ambao Wakenya wanatozwa akisema mataifa jirani yanatoza ushuru wa chini kwa sababu yako chini kimaendeleo.
Madam Ama, thank you very much. It is very rare to get compliments from Kenyans. Let me just explain to you why sometimes people find it easy to go to Uganda or Tanzania for purposes of getting goods and services to this country. It is exactly the problem I want to solve by signing the bilateral labor agreement. You know, the difference between us and our neighbors is that Kenya is in the middle income category. Our neighbors, Tanzania, Uganda, and all the other neighbors, are in the least development countries, least developed countries. They are in LCDs, LDCs, and we are in the other countries. So we are categorized higher than them, and therefore, while they export duty-free, Kenya exports with duty.